Lillahi rabbil alamin. Ya rabbi ikfina bihalalik an haramika wa aghnina bifadlika man siwak. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Shahadatan tatma'inna alqulubi almu'min idha nataqaha. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana Muhammadur Rasulullah النبي العربي والعجمي وعلى آله وأصحابه أجمعين في هذه الأمم. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu Waislamu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, anwani ya hutuba yetu ya leo, tukiwa miongoni katika miezi mitukufu, mwezi wa Muharram, leo mwezi wa Rajab. Leo ndugu zangu, twazungumzia swala zima la kuwatendea wema, la kuwafanyia wema wazazi wawili. Kwa nini twalizungumza hili mara kwa mara, la kuwatendea wema wazazi wawili? Ndugu zangu, leo jamii imewatupa wazazi. Leo tuko baadhi ya watu hatuna habari kabisa na wazazi. Masikitiko makubwa, na hali imekuwa mbaya sana kwa wazazi, na ndio maana mara kwa mara tunakumbushana katika swala zima la kuwatendea wema wazazi. Angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka pamoja haki yake ya kuabudiwa, Allah akachanganya na wazazi pale aliposema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mwenyezi Mungu anasema ameshahukumu Mola wako ya kwamba asiabudiwe yoyote ila yeye Allah, asiabudiwe yoyote ila ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bil walidaini ihsana, lakini Mungu akasema wazazi wawili wafanyie wema. Wema wenyewe ima mmoja wao akiwa mzee au kilahuma au wote wawili wamekuwa wazee, basi hapo Mwenyezi Mungu amekataza hata lile neno dogo tu la kuwaguna, la kuwabeza, la kusema Allah amezuia na amekataza. Leo wangapi tuwakaribia wazazi? Leo wangapi tuwatusi wazazi wetu waliotuzaa? Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza hata neno dogo tu la kumguna mzazi, kumwambia Allah amekataza. Leo wangapi tunawabeza na kuwadhalilisha na kuwadharau wazazi? Wangapi? Na ndio maana asilimia kubwa mambo yetu yanakuwa magumu ya kimaisha. Ukimuudhi mzazi ndio umemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimfurahisha mzazi ndio umemfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema ridha Allah ridha alwalidaini, radhi za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na radhi za wazazi wawili. Kinyume chake kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwaudhi wazazi, ndio kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe, nani leo anamtazama mzazi? Nani leo anamwangalia mzazi? Leo wallahi ladhim, tuko hapa, tuko baadhi ya watu hapa, tuna miezi 4, tuna miezi 5, wala hujamuona mzee wako kwa macho. Sikwambii kwa macho, Siku hizi alhamdulillah kuna mitandao, walau kunyanyua simu kumpigia mzazi kujua hali yake. Wangapi leo Sheikh anayeshughulika na swala hilo? Haizidi haipungui. Leo mtu kama atapigiwa simu na mzazi wake, pengine uona mzazi huyu ana shida, mzazi huyu ana njaa, pengine nataka kuniomba pesa, simu na pengine asipokee mzazi wake. Wangapi leo Sheikh? Wazazi, angalia yule sahaba aliyekwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameenda kwa Mtume kwenda kumuuliza swala moja tu. Ameenda mpaka anafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamuuliza man ahaqu nnas bi husni sahabati. Sahaba anamuuliza Mtume wa Allah, anamuuliza hebu niambie, ni nani wa kufanya naye urafiki? Ni nani wa kumfanyia wema sana hapa duniani? Qala ummuka. Mtume akamjibu yule sahaba akamwambia, kama ni wema zaidi, kama kusuhubiana naye sana, basi mfanyie mama yako. Akamrejea mara pili, thumma man, kisha baada mama nani mwingine? Mtume kamrejea mara pili, qala ummuka, kama ni wema basi kamfanyie mama yako. Akamrudia mara tatu, thumma man, kisha baada ya mama nani? Mtume akamwambia tena ummuka, mama yako. Kwa mama Mtume karejea mara tatu. Alafu mara ya mwisho ya nne akamwambia abuka, baba yako. Kwa baba karejea mara moja, kwa mama karejea mara tatu. Kwa nini kwa mama karejea mara tatu? Ndugu yangu, mama kapata shida sana juu yangu mimi na wewe. Mama ametuweka tumboni miezi 9. Mama ilifikia hatua akila baadhi ya vyakula alikuwa anatapika. Mama ilifikia baadhi ya hatua anakula udongo, utadhani nyoka. Mimi na wewe tuko tumboni, shida, dhiki, tabu anazipata mama yako na mama yangu. Baba wakati huo hana habari. Maana wako baadhi ya kina baba wake zao wakiwa katika hali kama hiyo ndio wanawaasi kabisa, hana habari naye. Sio wote, lakini tabu zote hizi, shida zote hizi anazipata mama yako na baba yangu. Mama yako na mama yangu wanakuja wanakuzaa, unamkojolea mikojo mama yako, mama yako anachezea mikojo yako, mikojo yangu. Inafikia hatua haja kubwa inakutoka wewe. Mama yako anayechezea haja kubwa yako alikuwa havai zile gloves, kuna kama ni uchafu, la, alikuwa anachezea na mikono yake. Wallahi ladhim, tabu zote hizi mama ndo anazipata, baba hapo hayupo. Ndio maana Mtume kwa mama karejea mara tatu, mama, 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 mama. Angalia tabu na dhiki mama anazopata juu yako. Inafikia hatua usiku saa 7 saa 8 mtoto analia, anahangaika kitandani, mama alali, anambembeleza mtoto, mwanangu labda anauma huyu, mwanangu labda kadha kadha. Hizi dhiki na shida, baba amelala hana habari. Sheikh, mama anatabika, apate usingizi juu yako na juu yangu. Leo mwanawe umekuwa una hali nzuri, una maisha mazuri, alafu una habari na baba yako, una habari na mama yako. Wallahi, jiandae kuishi maisha magumu hapa duniani na kuishi maisha magumu akhera, kama utawaasi wazazi wawili. Sahaba anauliza hili swali, Mtume anamwambia mama, mama, mama. Kwa mama karejea mara tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, kuwatendea wema wazazi kuna faida kubwa sana hapa duniani na akhera. Na siku zote ukitaka mambo yako yanyooke, mambo yako yafunguke, basi kuwa karibu, kuwa jirani na wazazi wako. Na haya ni maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazama yule sahaba aliyokuwa anaitwa Alqama. Alqama alikuwa na swali, Alqama alikuwa mcha Mungu, Alqama alikuwa hatoki msikitini, lakini siku anakufa Mtume akawatuma masahaba, nendeni nyumbani kwa Alqama mkamtamkishe shahada Alqama. Na hii ni sunna Waislamu, mtu anapokuwa ndani ya sakarati mauti ni sunna kumtamkisha shahada.
Mtume anasema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, watamkisheni maiti zenu waseme la ilaha illa Allah. Na hapa anakusudia yule ambaye yuko ndani ya sakarati mauti, waseme la ilaha illa Allah, kwa sababu man kana akhiri kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye amekuwa neno lake la mwisho siku anaondoka duniani akasema la ilaha illa Allah, anaingia peponi. Ndio Mtume akawatuma masahaba waende nyumbani kwa Alqama wakamtamkisha shahada Alqama. Masahaba wameingia nyumbani kwa Alqama, kila wakimwambia qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, Alqama alikuwa anashindwa kutamka na kusema la ilaha illa Allah. Wamejitahidi ala kuli hali, wameshindwa. Masahaba wanarudi wanaenda kumpa ripoti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume baada ya kuambiwa akasema, nendeni mkanitie wazazi wa Alqama. Bahati nzuri mama yake mzazi alikuwa yuko hai. Alipokuja pale kwa Mtume, Mtume akamuuliza, niambie mama, wewe na mwanao Alqama mnaishi vipi nyumbani? Huyu mama akajaribu kumficha Mtume wa Mungu, akaficha zile aibu za mwanawe, akasema nashukuru mwanangu mcha Mungu, mwanangu anaswali, mwanangu hana shida. Mtume akasema hapana, shida ipo, niambie ukweli, kuna shida gani baina yako wewe na Alqama? Mama akaona hapa pana jambo sio bure, acha nimwambie kweli Mtume wa Mungu. Akasema sikiliza ya Rasulullah, mwanangu Alqama kweli anaswali, Alqama anafanya mambo yote ya Mungu, lakini Alqama kosa lake ni moja tu. Alqama amenitenga mimi mama yake, Alqama amenifukuza mama yake, amenitoa mjini mama yake kwa ajili ya mke wake. Kwa hiyo Alqama sina radhi naye fi dunia wal akhirah. Alipozungumza haya maneno, wallahi Mtume alimwambia mama yake Alqama amsamehe mwanawe ili mwanawe afungue mdomo atamke shahada. Mama akawa mgumu, akasema hapana, mimi siwezi kusamehe, acha hivyo hivyo, hali ilivyo basi acha hivyo hivyo. Mtume akambembeleza yule mama, mama bado ameweka ngumu. Mtume akamwambia masahaba, sasa nendeni mkachukue kuni, alafu mlete moto, aende akachomwe Alqama ilhali mama yake mzazi anaona. Masahaba kweli wakaenda wakachukua kuni, wakaleta mbele ya mama yake Alqama, ukaleta moto mbele ya mama yake Alqama. Maandalizi ya kuchomwa zile kuni ili akachomwe Alqama anafanyika. Mama sasa pale ndio ile huruma kama mzazi ikamjia mama, akakunjua moyo wake. Na ndugu zangu nikwambieni, mama ana huruma sana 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 sana. Mama ana huruma sana sana sana. Mama yuko radhi mwenyewe alale njaa, lakini ahakikishe mwanawe amekula. Mama anahakikisha mwenyewe yuko tayari avae vimbwende, lakini mwanawe avae nguo nzuri. Mama huruma yake, mama hana huruma aliyopitiliza, na ndio maana radhi ya mama imekuwa ni mbaya sana, radhi ya mama. Angalia Alqama, maandalizi yanafanyika sasa ili akachomwe moto Alqama. Mama akaona huruma, akamwambia Mtume Muhammad ya kwamba nimemsamehe mwanangu Alqama fi dunia wal akhirah. Alipotamka maneno haya, Mtume akawaambia masahaba, tokeni sasa, nendeni nyumbani kwa Alqama, mwende mkamtamkishe Alqama shahada. Masahaba wanatoka wanakwenda nyumbani kwa Alqama, wanakaribia mlangoni, wanasikia Alqama anatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alqama alikuwa anashindwa kutamka shahada kwa vile mama yake mzazi alikuwa hayuko radhi. Mama yake mzazi moyo wake ulikunja, alikuwa anashindwa kutamka shahada. Sahaba alikuwa anaswali huyu, alikuwa anafunga huyu, alikuwa anafanya yote, lakini mama kukunja tu, sahaba alishindwa kutamka shahada. Ndugu yangu katika imani, mimi na wewe tunaishi vipi na wazazi wetu? Mimi na wewe, fikiria una miezi mingapi, una muda gani wazazi wako hujawaona? Fikiria una kipindi gani mzazi wako hujawaona. Wangapi leo tunawasaidia wazazi wetu wakiwa na shida? Leo mzazi anakupigia simu, mwanangu, hali yangu mbaya, nisaidie kadha, nisaidie kadha. Pengine uwezo wa kumsaidia unao, lakini wallahi unamzungusha kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa. Ndio maana asilimia kubwa maisha yetu, mambo yetu yanaharibika ni kwa sababu ya kuwa mbali na wazazi wawili.
Ndugu yangu, Mtume Muhammad anasema alwalidu awsat abwabul janna. Mtume anasema hawa wazazi wawili hawa ni mlango bora katika mlango wa pepo, ni mlango bora katika mlango wa pepo. Na tafsiri nyingine inasema wazazi hawa, wazazi wawili hawa, Muislamu ili upate urahisi wa kuingia peponi, basi kuwa sanjari, jinyenyekeze, jidhalilishe, anguka kwa wazazi wako wawili hawa. Haya ni maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, angalia wale watu watatu wa pangoni. Sina haja kuwazungumzia wote hawa, nitamzungumzia mtu mmoja katika wale watatu wa pangoni. Huyu bwana siku moja alikwenda kwenye katakuni, na hawa asili yao walikwenda katika safari zao, wakaingia katika pango wajihifadhi, alafu asubuhi waondoke zao. Bahati mbaya likaja jiwe likafunika ule mlango wa pango, na kawa hawawezi kutoka mle katika lile pango. Wakaambiwa, mundani, ndugu yangu, hamwezi kutoka, kila mmoja muombe Mwenyezi Mungu kwa amali zake nzuri alizozifanya, kwa matendo yake mazuri aliyoyafanya. Basi kila mmoja akawa naomba naomba, ikafika zamu ya huyu bwana. Huyu bwana akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili. Wazazi hawa ilikuwa si watangulizi wanangu kwa chochote, kwanza lazima niwatangulize hawa wazazi wangu wawili. Siku moja nilikwenda kwenye kuni huko, nikachelewa kurudi. Nafika nyumbani nakuta wazazi wangu wamelala, nikashindwa kuamsha. Nimekamua maziwa yangu kwenye chombo, nimeshika chombo yangu ya maziwa, wanangu wanalia, njaa inawauma, lakini sikujali kilio chao. Kawaida yangu ilikuwa kwamba niwape wazazi washibe, kisha baada ya hapo niwape wanangu. Kwa hiyo wanangu walikuwa wanalia, sikujali. Mke wangu anasema sikujali. Nimekaa na chombo changu mkononi mpaka pale wazazi wangu walipoamka. Baada ya kuamka wazazi wangu, nikachukua yale maziwa nikampa mama akanywa, nikampa baba akanywa. Baada ya wao kushiba, ndio nikaenda kuwapa watoto wangu. Akamwambia, ya Rabbi, ikiwa nimeyafanya haya kwa kutaka radhi zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naomba utufungulie ili pango leo tuweze kutoka. Baada ya kutamka maneno haya, wallahi alazim, lile pango likafunguka na wao wakaweza kutoka kwa ajili ya wazazi wawili. Jamaa alikuwa wanawe hawali, mkewe hali, kwanza lazima wazazi wake wawe wamekula. Jambo lolote lile lazima amtangulize mzazi wake. Leo mimi na wewe tuko wapi katika haya? Leo kuna watu amejenga nyumba yake kubwa, baba yake au mama yake kamweka banda la uani. Akirejea kazini na gari yake, anaingia chumbani kwa sitting room, anamuuliza house girl, vipi bibi yako na babu yako wameshalala tayari? Wamelala. Hawajambo eh? Anakaa wiki tatu nyumba moja, babake mzazi mamake mzazi wala hata kumsalimia msalimii. Si bora huyu kaweka karibu na kanao, bora huyu. Kuna wengine wallahi ladhim, nyumba anayekaa mama yake mzazi inauliza ni uwe leo ni uwe sasa. Yeye mwenyewe ana nyumba nzuri, anaishi vizuri, anakula vizuri, anavaa vizuri. Nenda kamwangalia babake mzazi mavazi anayevaa, nenda kamwangalia mamake mzazi mavazi anayevaa. Mwanawe mjini bosi kiwandani, mjini bosi si katika ofisi fulani, ana mfanya biashara mkubwa. Wengine mpaka inafikia hatua wanatembea na machawa, yani yeye ana pesa mpaka anatembea na machawa, wale machawa huwa wanawalipa pesa. Lakini wallahi ladhim, mama yake mzazi analala nyumba hiyo, nyumba akiwa ndani kama yuko nje, akiwa nje kama yuko ndani. Mwanae bosi mjini. Wallahi, ukitaka ujipigie kufuri za riziki kwa Allah, waudhi wazazi. Wazazi wakichukia kila kitu kinaharibika. Ridha Allah biridha alwalidaini, radhi za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na radhi za wazazi wawili. Angalieni Alqama alivyokuwa mpaka anashindwa kutamka shahada kwa ajili ya wazazi. Mimi na wewe tuko wapi na wazazi? Kila mmoja wetu inshallah lazima arudi nyuma. Kama alikuwa ameasi wazazi, ana habari nao, basi haraka iwezekanavyo arudi, aende akajidhalilishe, aende akawaangukie, Ashushe mabawa yake kwa wazazi wake, awafanyie wema wazazi wake ili waondoke duniani hali ya kuwa wamemridhia hapa duniani. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawli yahtadi almuhtadun. Fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathira kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujum rashada, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah. Ndugu zangu Waislamu, bado naendelea kuihusia nafsi yangu na kuhusia ndugu zangu Waislamu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hotuba yetu ilikuwa naangalia kuwafanyia wema wazazi wawili. Sasa tuko baadhi ya watu hapa tunazungumza wazazi wawili wao wakiwa hai, lakini tuko baadhi ya watu hapa wazazi wawili hawa tushawazika wote. Kuna mtu hapa kazika baba, kazika mama, wote kazika tayari. Na pengine hata anayosema hapa yeye anajitoa, anasema hawa wazungumzia wazazi, mimi tayari nishazika. Ndugu yangu, kuna mambo takriban 4 mpaka 5 ya kuwafanyia wazazi hata baada ya kufa. Na kwa uchache wa muda wetu wa hutuba tutazungumzia mawili katika hayo 4 au 5 ya kuwafanyia wazazi wawili hata baada ya kufa. Jambo la kwanza, kuwaombea dua. Kuwaombea dua. Ndugu zangu, kuwaombea dua wazazi tumeelekezwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si jambo la khiari. Lakini tujiulize leo, wangapi tunawakumbuka wazazi na kuwafanyia dua? Wangapi? Asilimia kubwa twasubiri mfungo tatu ule ndio tutakusanyana watu kibao, alafu lawekwa daftari pale, wameandikwa marehemu karibu 50 katika daftari moja, alafu ndio wanatajwa wale fulani bin fulani, Allah fulani bin fulani. Ndugu yangu, dua ya wazazi haiwi hivyo. Dua ya wazazi wakusudie wazazi peke yao. Mzazi daraja yake haifanani na mtu mwingine. Wakusudie katika dua yako wazazi wawili. Ndio maana hata kwenye swala zetu tukiswali hizi, tukisoma Suratul Fatiha pale mwishoni pale, baada ile waladhalin, kuna sehemu ya kuwaombea dua wazazi wako hai au wamekufa. Tunasema rabbi ghfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. E Mwenyezi Mungu, nirehemu mimi na wazazi wangu wawili. E Mwenyezi Mungu nisamehe mimi na wazazi wangu wawili, na uwarehemu hao kama ulivyonilea nikiwa mdogo. Unawaombea dua wazazi wako hao. Leo wangapi ndugu zangu katika imani tumewakumbuka wazazi katika dua? Dua, kuwaombea dua wazazi, kuwafanyia dua wazazi ni jambo la msingi sana, jambo la muhimu sana, kuwaombea dua wazazi. Jambo lingine la kuwafanyia wazazi, kuwatolea sadaka. Sadaka, kuwatolea sadaka wazazi hata baada ya kufa. Kuwatolea sadaka wazazi hata baada ya kufa. Wallahi, wako baadhi ya watu leo wazazi wao tayari wametangulia mbele ya haki, lakini huko nyuma watoto wao wema waliowaacha bado wanawatolea sadaka wazazi wao, wanawajengea misikiti, wanawachimbia visima wazazi wao, wanawajengea madrasa wazazi wao. Hawa ndio watoto waliolelewa katika misingi ya dini, ndio watoto waliolelewa ambao wanamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanatambua thamani ya mzazi. Leo anakwenda kumtolea sadaka mzazi wake. Na wallahi Kumjengea msikiti, kumjengea madrasa, hizi ni miongoni katika zile sadaka jaria. Angalia huu msikiti leo ambao sisi tunaswali hapa, huu ambao leo tunaswali hapa Masjidi Islamia Buguruni hapa sehemu, huu msikiti huu kuna aliojenga Sheikh, na tayari pengine ametangulia mbele ya haki, lakini angalia kwa vile kaacha watoto wema wenye kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, angalia ili jengo mpaka leo lipo na kila baada ya masiku laboreshwa. Kwa nini? Kaacha watoto wenye kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, niliwahi kushuhudia kwa macho yangu haya Dar es Salaam hii, sikwambii eneo gani, maana wengine mnaishi huko huko. Msikiti umejengwa, alijenga msikiti akafariki, kaacha watoto wake wa kike na watoto wa kiume. Wallahi lazimu wale watoto wa kike inafikia hatua wanaingia mpaka msikitini, yani kichangishwa mchango sadaka, wanaingia mpaka msikitini kumwambia imamu, ehe, kiasi gani kimepatikana, yani ipigwe pasu kwa pasu. Wallahi Dar es Salaam hii sio mbali. Leo imefikia hatua wamejadiliana na watoto kwamba ule msikiti sasa, lile eneo la msikiti na msikiti wenyewe uuzwe lile eneo, maana ilikuwa karibu na stendi, watu wanafika pale wanawashawishi, wanafika wanataka kununua lile eneo, yani ubomolewe uuzwe lile eneo, wapewe mtu, yani pasiwepo na msikiti. Yani wameingia toma ya pesa, wako tayari wauze nyumba ya Mungu. Shekhe wangu, ukimzaa mtoto hakikisha mwanao unamwacha katika misingi mizuri ya dini. Ukimwacha katika misingi mibaya, matokeo yake ndio haya. Huu msikiti ambao leo tunaswali, kama huyu mzee wanawe asingewajenga katika dini, wasingekuwa katika misingi ya dini, pengine leo hali isingekuwa hivi. Angalia maeneo yenyewe haya yote mali haya, lakini kwa vile unamfahamu Mungu mpaka leo jengo lipo hili shekhe. Hizi ni miongoni katika sadaka jaria ambazo marehemu zinamuendea kila siku. Leo kuna watu wanawachimbia visima wazee wao, wanawajengea misikiti wazee wao. Mimi na wewe tumewafanyia nini wazee wetu? Aidha wako hai au wamekufa, nini tumewafanyia? Ndugu zangu, la kumalizia la mwisho kabisa, msikitini kwetu hapa kila siku ya Ijumaa kama leo tunakuwa na miharambee kwa ajili ya mayatima, na kituo hiki wengi mnakijua. Kituoni pale pana shida sana, chakula, mambo mbalimbali. Lakini vile vile wameongezeka na wajane wawili ambao nao wamekuja kuomba msaada hapa msikitini. Mmoja anadaiwa kodi na ana watoto wangapi? Watatu. Na mwingine huyu hadaiwi kodi, bali anaishi katika mazingira magumu. Wote hawa wamekuja msikitini. Sikwambii wengine ambao imamu kawarudisha nyumbani kama siku nyingine. Wote hawa wanaishi katika hali na mazingira magumu sana. Wallahi Waislamu, mayatima hawa ilitakiwa sisi Waislamu tugawane, huyu achukue mmoja, achukue mmoja, achukue mmoja, tuishi nao majumbani mwetu humu. Lakini leo mayatima wanakaa kwenye vituo, yani mpaka wenyewe wanajihisi tumekaa hapa kwa vile sisi ni mayatima. Ni mtihani sana shehe, sana. Zoezi hili tunalifanya msikitini hapa kila siku ya Ijumaa. Lakini leo ndugu zangu katika imani, majukumu yameongezeka, majukumu yamekuwa makubwa. Leo Waislamu inatakiwa pesa kama 500,000 kwa ajili ya mama kulipa deni la kodi, kwa ajili ya watoto wale kituoni na mazingira magumu pale kituoni, na wengine kituoni pale mshawahi kufika mara kwa mara, mnakijua mnakifahamu, hali iko hivyo shehe. Lakini leo maskini ya Mungu ukiyazungumza haya kwa baadhi ya Waislamu wala hata hawaelewi shehe, kabisa kabisa. Tena mwingine ukimwambia bwana changia kwa ajili ya yatima, wallahi hana habari. Baada ya swala, baada ya salamu, huyo ameondoka zake shehe. Wallahi ukimtunza yatima, ukamlisha yatima, ukamlea yatima, Mtume anasema yoyote mwenye kumlea yatima, anasema kataini fil janna, akanyosha vidole viwili akasema nitakuwa na hivi sanjari peponi kwa mtu mwenye kumlea ama ukamlisha yatima. Leo wangapi ambao wanawalisha yatima? Wangapi leo ambao wanawasaidia yatima? Mimi nikuombeni Waislamu, baada ya kumalizika swala hii ya Ijumaa, kila mmoja wetu aliyo ndani na aliye juu tusiondoke. Shilingi 500,000 ni sawasawa na watu 50. Kila mmoja akisema natoa shilingi 10,000 tayari 500,000. Na humu ndani kuna watu wana uwezo kutoa 100,000, mtu mmoja tu, wamo humu ndani. Kuna watu humu ndani ana uwezo kutoa peke yake yote, wamo humu ndani shehe. Mimi nitakuombeni leo Waislamu, baada ya swala kumalizika kutakuwa hakuna mawaidha, tuendelee na jambo hili ili tuwasaidie wale chakula Na kumsaidia huyu mama mjane ambaye ana vitoto vitatu na mpaka sasa hivi anadaiwa kodi na mazingira yake magumu. Anasema mpaka analia, anakwambia tangia jana na hii asubuhi wanangu hawajala, hali ni mbaya, nani wa kuangalia hawa? Na kwa bahati mbaya misikiti mingi leo Dar es Salaam leo habari ya mayatima, habari si mjane, watu hawana na hawataki habari hiyo sasa hivi, hawataki. Kimbilio lao leo imekuwa ni msikiti huu, Masjid Islamia hapa Buguruni Sheli. Ndio mara kwa mara wanakuja na hapa wanapokelewa na wanasaidiwa kwa hali na mali. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa wale wote wenye kutoa kwa ajili ya mayatima, wale wote ambao wenye kuwalisha mayatima Allah atawalipa. Wallahi wale ambao wanajitoa kuwasaidia watoto kupata kula, Mwenyezi Mungu atawalipa. Wenye kujitoa kuwasaidia watoto kama wana magumu, wana mazito, basi Allah atawafanyia wepesi katika mambo yao kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil khulafai wa arba'atil kiram amiril mu'minin Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib wa baqiyati ashri kiram wa an azwajika al-Mustafa wa an al-ansari والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل.